Kwanza kupata video zetu, tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele hapo chini. Asanteni.
John First Rahia top in town toka BM Online TV. Ebana, leo kwenye exclusive interview niko na mwanadada mmoja mrembo sana. Ametembelea hapa maskani yangu eh. Amekuja tunafanya bonge moja la interview, so kana mimi usahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha kinoma noma. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Umewaka.
Asante.
Siri ya urembo ni nini?
Ah, basi tu matunzo.
We.
Yeah.
Aisee, asante sana. Ah, jitambulishe basi.
Ah, naitwa Pradeta, msanii kutoka Mwanza.
Oh yeah. Niko na Pradeta, ni msanii kutoka Mwanza. Pradeta, tuanzie kwanza kwenye maisha yako nje ya muziki. Wewe ni mwanafunzi, ni mwajiliwa au ni nani?
Mimi ni mfanya biashara.
We.
Yeah.
Biashara gani?
Biashara ya viatu.
Unauza viatu.
Yes.
Okay. Hongera sana. Turudi kwenye mziki wako. Na ni msanii ambaye unafanya muziki mzuri sana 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 na watu wengi sana wanakuzungumzia, lakini mbona kama spidi yako ni ndogo sana kwenye soko la muziki? Shida ni nini?
Hapana, sio spidi ndogo. Spidi iko pale pale. Sema kwa sasa hivi kuna mambo yameingiliana kidogo, ndo maana watu wameona Pradeta amekaa kimya, ila kuna mambo madogo madogo tunajaribu kuyasolve afu mambo yakae poa.
Ina maisha hilo ni swala la kimanagement au labda ni wewe mwenyewe na familia yako?
Ah, hili swala ni la management, uongozi mzima alihusiana na familia.
Kwa hiyo wewe una management?
Yeah.
Okay. Tunaona Pradeta unatoa ngoma, lakini sidhani kama umewahi kumshirikisha mtoto wa kike mwenzio. Ina maana labda Mwanza hapa hakuna watoto wa kike ambao wanafanya muziki?
Wapo, sema tu wakati hujafika. Kila kitu tunaenda kwa wakati. Ukifika wakati tutafanya.
Au hakuna msichana ambaye labda unahisi anaweza kaendana na wewe kwenye uwezo wako wa kuimba?
Ah, hili swala sipendi kuliongelea sana. Ila sijaona ambaye ananifikia. Nahisi kama angekuwa kuna mdada ananifikia kwa sasa hivi, labda angekuwa juu yangu, lakini tembea popote pale Mwanza au kanda ziwa utasikia ni Pradeta. Yeah.
Pradeta, muziki wako unasikika na sana sana wanaokufahamu wewe ni watu ambao wapo kwenye industry humo humo. Ni kwa nini nje, yani jamii haijakupokea sana? Shida nini wakati muziki wako ni mkubwa na umepigwa kwenye media nyingi sana Mwanza?
Sio kweli. Yaani hujatembea labda. Ila kama ulivyoona mfano tulipokuwa studio kuna watu walikuwa wanawish kuniona. Yaani kuna mtu ananisikia anawish kuniona, unaelewa? Yaani tukutane hivi, lakini ananifahamu. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo najulikana sana. Yaani sio kwamba eti kwenye industry tu. Hapana, sio kweli. Watu wengi wananifahamu, hata napokaa wanafahamu kitu gani ninachofanya. Kwa hiyo najulikana kwa watu wengi. Yeah.
Una muda gani wakati kutoka kuanzia umeanza muziki?
Miaka 6.
Miaka 6.
Yes.
Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Ah, ngoma nishafanya nyingi sana, ila ambazo nimefanya official zikiwa na video ni ngoma 3.
Okay.
Yes.
Na zimeenda vizuri, watu wamezipokea sana.
Of course zimeenda vizuri. Zimeenda vizuri na watu wamezipokea na ndo zimenifanya mimi nikawa hapa.
Okay. Pradeta, kati ya wewe na producer H Paul wa Data Music kuna nini katikati yenu? Kuna ugomvi, kuna shida gani kati ya wewe na yule producer?
Ah, mimi sijui chochote kwa kweli. Ndio yani umenisurprise. Sielewi chochote. Producer ni mshikaji wangu kwa sababu yeye ndiye amenifanya nikajulikana kwa watu wengi, nikajuana na watu wengi. Kwa hiyo vitu vingine sijui wala sielewi. Japokuwa nasikia kwa watu wengi wananiambia, kila mtu ananiuliza wewe na H Paul na nini, lakini mimi sielewi kinachoendelea kwa kweli.
Inasemekana kuna collab ulifanya na Akali, lakini ile collab zile vocal zako zilifutwa. Kwa nini?
Sijafuatilia wala sijataka kuelewa, japokuwa msanii mwenyewe na pia alishaniambia kitu kama hicho. Hiyo siku alinipigia simu, nilikuwa Dodoma, akanipigia simu, Pradeta 1 2 3, nikamwambia sielewi wala sikutaka kumpigia wala nini, maana mimi aliniambia kwamba producer amesema ikae hivi hivi kwa jinsi yeye alivyosikia, ila aliyerekodi ile kazi sio H Paul, aliyerekodi ile kazi alikuwa ni Nice Forever, unaelewa? Kwa hiyo sielewi hao maproducer wawili walifikiria nini mpaka wakaamua kufuta sauti zangu. Kwa hiyo siwezi ongea juu ya hilo.
Yaani inasemekana zile vocal zilifutwa na mwisho wa siku ile nyimbo imetumwa Dar es Salaam kwa producer mwingine anaitwa Chuma, of course nadhani kama Chuma kama sijasahau, na ndo kaenda kufanya mixing ya ile nyimbo na kila kitu, lakini zile vocal zako wewe zimefutwa na aliyefuta ni H Paul. Kuna nini?
Sio kweli, sio kweli. Hiyo ngoma imerekodiwa na hisi huu ni mwaka wa pili. Ile ngoma tumeirekodi muda mrefu sana, hata kabla sijajuana na mapromo, unaelewa? Lakini kusema ile kazi aliyeimix Ni H Paul, sio Chuma. Na ndo maana Chuma alivyotumia ile kazi aliuliza kwa nini sauti hizi zimefutwa, lakini producer mwenyewe aliyemix alisema mimi nimeona zikibaki sauti za msanii mwenyewe itakuwa poa. Kwa hiyo mimi sikutaka kumpigia simu wala kumuuliza kwa chochote, kwa sababu msanii na producer wameshaamua. Wewe utasema nini wakati ulishirikishwa tu?
Pradeta bwana na H Paul wale wana ugomvi wa kimapenzi, ndio maana zile ngoma zile vocal zimefutwa. Okay?
Sijui, mimi sielewi.
Unatuficha?
Unajua wanaume huwa wakikaa na wanaume wenzao huwa wanaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo huwezi jua labda wanavokaa wanaongea wenyewe. Mimi sijui chochote usema kweli.
Aliwahi kulilia shida labda?
Hapana.
Hajawahi.
Ndio.
Kweli?
Kweli? Kweli?
Na unajua ni kwa nini usiamue tu kutueleza ukweli ili tujue tatizo, kwa sababu pia hata H Paul tumemtafuta tukamuuliza, lakini inaonekana naye anapiga piga chenga. Ni kwa nini mnalificha sana hili swala?
Kwa kweli labda huyu nikutanishe naye, huenda anaweza kaongea.
Kwa sababu ina maana kama hakuna sababu yoyote afu mtu kaamua tu kufuta zile, kwa sababu before nyimbo haijafanyika, ina maana watu walijua kabisa kwamba hii nyimbo akiimba Pradeta itapendeza. Kwa nini wakati wa mixing ndio ifutwe?
Sijajua, yani unaniuliza maswali ambayo yako nje ya uwezo wangu kuyajibu. Kwa hiyo mimi sielewi wala sifahamu kilichoendelea ni nini mpaka vocals zile zikafutwa za kwangu.
Mara mwisho na H Paul mmeongea lini?
Nahisi ni miezi miwili iliyopita.
Sasa uone kama kuna tatizo, ndio maana hata mawasiliano yapo, kwa sababu hata wewe si ungetaka kumpigia na kumuuliza kwamba kwa nini umefuta vocal zangu, au labda ungemuuliza msanii bwana, ni kwa nini imetokea hivi na hivi na hivi.
Msanii alivyonipigia akaniambia kile kitu nilimuuliza, akaniambia kwamba producer ndo amesema zibaki hizi ndo zinakaa poa. Kwa hiyo it means kwamba siwezi ndio maana sikutaka kumpigia simu kwa sababu niliona alichokifanya huenda kwa upande wake yuko sawa. Japokuwa alirekodi ile ngoma na kushauri mimi ndio niweke ile sauti pale ni producer mwingine na aliye mix ni mwingine. Kwa hiyo siwezi jua chochote kinachoendelea hapa katikati ni nini.
Hapo nyuma before kuna kazi yote ushafanya kwa H Paul?
Kabla hiyo kazi nimefanya kazi nyingi, na ile kazi tumeifanya bado tukiwa I don't know ilikuwa ni walikuwa wametoka Pango ndo wameenda Delta. Yaani walikuwa hawana muda mrefu wako Delta. Nahisi kama mwezi mmoja nikafanya ile kazi. Na ile kazi ilirekodiwa Pango. Producer akawa amechukua ile kazi alivyohama kama na kazi za wasanii wake. Kwa hiyo ile kazi haikuja kuifanyia huku na mimi ndo nilikuja kuingiza sauti pale Delta. Yeah.
Bwana, maproducer wa Mwanza bana wanaharibu kazi za wasanii kwa sababu sometimes wanatengeneza mziki mbovu na wanauacha unaenda hivyo hivyo. Kauli hiyo ina ukweli kwa upande wako?
Inategemea na msanii. Sometimes tusiwalaumu sana maproducer. Producer, mimi waga nakaa studio mara nyingi na natembelea studio nyingi, naona wasanii, kuna wasanii wengine ni wabishi. Producer anamwambia, "Oh dogo, uwezi. Fanya, nenda ukafanya mazoezi hata miezi mitatu." Anaona kama vile amemdharau fulani afu ana hela yake, aenda studio nyingine. Wewe mwingine anaangalia hela, hawezi kuambia eti nenda ukafanye eti miezi mitatu, haipo, wakati yeye anaangalia hela na hali yenyewe ukiangalia sasa hivi. Kwa hiyo anafanya tu hivyo hivyo, alafu ngoma anaiachia hivyo, wengine hata hawawekagi hata logo za majina yao, unashangaa tukaweka logo ya studio hivyo. Kwa hiyo hajulikani aliyofanya ni nani, ila inatokea studio fulani. Iko hivyo.
Okay. Ma presenter wa redio za Mwanza wanachangia kuua mziki wetu wa Mwanza. Kwako wewe Pradeta unasemaje?
Kwa hili swala kwa kweli si nizungumzieje? Kiasi fulani wanachangia. Yeah.
Kuna producer yote, kuna presenter yote labda naye amewahi kushiriki katika swala zima la kuminya mziki wako usisogee mbele?
Wapo wengi tu.
Kama nani?
Sitaki kuwataja kwa majina.
Au labda anatokea redio gani?
No, mi siko hivyo, siwezi kuwataja ila
Labda Jembe, Lake FM.
No, siwezi kumtaja mtu kwa sababu hii ni safari. Unajua wasanii wa Mwanza walivyo, unajua yani tuseme hivi, industry ya Mwanza huwezi kumjua msanii ni nani, presenter ni nani, DJ ni nani. Yani wote tunaishi maisha ya, yani maisha yale yale tu kila siku.
Kwa nini?
Kwa hiyo yani unaweza ukashangaa hata msanii anaweza kawa na maisha anamzidi hata presenter au DJ. Unaelewa? Yani kwa ile brand anayojitengenezea, lakini ukienda kule ndio hivyo. Mambo yanakuwa tofauti. Kwa hiyo siwezi ongea mambo mengi, japokuwa ni mambo mengi ambayo yanachangia kuua mziki wa Mwanza, si ma presenter, si ma producer, si ma DJ. Yani kila sehemu hata wasanii wenyewe wanachangia kwa hili. Kwa hiyo siwezi ongea sana kwa sana.
Mapresenter bana wa Mwanza hasa wa redio hawa wanatuomba sana rushwa ya ngono wasanii wa kike. Kauli hiyo ina ukweli kwa upande wako, kwa sababu naye pia ni msanii wa kike na unafanya vizuri sana Mwanza.
Mtu kama ni mzinzi ni mzinzi tu, hata umfanyeje. Unaelewa?
Lakini mnaombwa.
Wanaomba ndio, hatuwezi kusema hawaombi, wanaomba.
Sasa uone, hauamini kwamba labda mnapowanyima ile rushwa ya ngono ndio inatokea wale watu kufinya mziki wenu?
Msanii kama msanii ukiwa yani management inasaidia sana ukiwa na management, kwa sababu hautomface wewe kama wewe. Itaenda management itaongea na itapewa interview, utafanyaje? Utaenda kufanya interview. Ni tofauti na ukienda msanii kama msanii kumuomba interview presenter, inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo anaweza akakuomba hela au akakuomba hivyo yani, au asikuombe hela akakuomba hivyo, nataka kuwa na wewe moja mbili tatu nitakusaidia. Yani tena akaja na maneno mengi kuliko hata uliokuwa unafikiria. Yani anakuingiza kwenye vishawishi ili ukubali. Lakini at the end hakuna kitakachofanyika zaidi ya atakupa hiyo interview, ngoma haitapigwa, mwisho wa siku ngoma inakufa hivyo.
Lakini wewe una management ndio. Sasa inakuwaje na wewe pia unakuwa kwenye mkumbo wale wasanii ambao kazi zao zinaminywa na mapresenter?
Ah, no, iko hivi. Hiyo ilikuwepo kwa mara ya kwanza nilikuwa napata changamoto kubwa kwa sababu sikuwa na mtu ambaye alikuwa nyuma yangu ananisimamia. Unaelewa? Japokuwa management yangu nilionayo hatujaingia bado kwenye mkataba, bado ananisimamia kama bro. Unaelewa? Hatujaweka yale makubaliano au sign yoyote. Unaelewa? Kwa hiyo hii imenisaidia kidogo kwamba nanili mapromo yuko nyuma yangu. Nataka kwenda interview, yeye ndo ni connect. Lakini tofauti na hapo usumbufu bado unaendelea. Unafanya interview unamaliza na kuomba namba. Namba, mwisho wa siku mkianza kuchat atakwambia oh, sijui mimi nimekupenda, sijui 1 2 3 waga na yani atakupa story nyingi, lakini wewe ukiwa na akili unafikiria nini ambacho unakifanya. Na pale ile interview usingeipata bila mtu fulani. Kwa hiyo hauwezi kushawishika na vile vitu.
Kwa hiyo hao mapresenter ni walio gani? Leki, Passion, Jembe, Slap?
Labda nikwambie, uzinzi kwenye industry ni mkubwa sana, si kwa wasanii, si kwa maproducer, si kwa mapresenter, hata ma DJ. Unaelewa? Uzinzi umo. Kwa hiyo mimi siwezi ongea sana hawa sasa kwamba labda ni radio fulani radio fulani, hapana.
Kwani wewe umewahi kutoa rushwa ngono kwa ajili ya muziki wako?
Hapana, sijawahi.
Hujawahi.
Ndio.
Ndio sababu inafanya wanauminya muziki wako.
Of course itakuwa ni hivyo. Lakini wakati ukifika tutaenda tu kibishi.
Kwa hiyo unaamini na ukitoa rushwa ngono muziki wako utasogea?
Siamini hilo kwa sababu naona wasanii wengi waliofanya hivyo mwisho wa siku ndio hivyo, wako nyumbani, wengine wana mimba, wengine ndio hivyo wamechoka, wameshakata tamaa kwa ajili ya vitu walivyofanyiwa. Kwa sababu akiangalia leo umetembea na presenter labda wa Metro, kesho utaenda Jembe utakutana na DJ atakutaka, kesho kutwa utaenda Life, utaenda wapi, utaenda wapi, utakuwa ni mtu gani wewe? Unaelewa? Mwisho wa siku mtu anakata tamaa, anaona hamna msaada tena.